Nipo pale napanda, nasikia kelele huku, nakuja hapa nakuta nyumba inaungua. Nilivyokuta hapa nyumba inaungua na watu hamna, nikaanza kupiga kelele, watu wakaniitika. Walivyoniitika, lakini nyumba tayari ishashika moto na kuna watoto wawili wanaoungua. Tukashirikiana na wenzangu, tukaona moto ni umepanda sana, nikawaambia acheni kuzima huku, bomoeni huko wanakopiga kelele tuwasaidie. Kweli tukafanya kazi ile na wao waliokuja, tukashirikiana mpaka ikafikia watoto wametoka, lakini wameungua sana.
Watoto washapikiwa chakula, walikula. Walivyomaliza kula, tukawaaga na mama yao kwamba tunaenda shamba. Kwenda shamba, tulivyofika tu shamba hatukufanya lolote. Mtoto wa pili, yule wa pili kuzaliwa, akaja akasema, baba, nyumba inaungua pamoja na wale wadogo zangu. Kwa maana tulivyotoka kule kufika hapa tukakuta kweli nyumba imeungua, watoto washatolewa, wanahangaika, tiba zinaendelea. Mwenye asali anaweka. Watoto wale ni wawili, wa kike ndio mkubwa, wa kiume ndio mdogo anayenyonya. Mpaka hatua sasa hivi yule mmoja wa kiume kashakufa.
Hadi asubuhi nilimwagiza kiongozi wangu apitie hospitali kwa ajili ya kuangalia nini kinachoendelea. Akanipa taarifa kwamba kuna kijana amefariki. Nikamwambia hamna neno, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini huyu mwingine aliyepelekwa Tanga naye tukasema tuendelee kushirikiana nao tuendelee kujua hatua zinazoendelea kule hospitali ya Bombo. Lakini hili lililotokea hapa si la kusababishwa na mtu wa aina yoyote, badala ni bahati mbaya ambayo imetokea. Moto ulioachwa ulikuwa unawaka jikoni, kama umepanda kwenye nyumba ni wenyewe, lakini hakukuwa na jambo lolote. Niwaombe wananchi, kwa sababu vyombo ndio vimekuja kuchunguza na mkuu wa kituo cha Mkuyu alifika kuja kuchunguza, watu wa polisi. Tubakie, tutulie, tuendelee kuomboleza, lakini tumwachie Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu ndiye anayejua. Na kikubwa zaidi, kama kuna jambo la kupeleleza, polisi watatusaidia kupeleleza.
Majira ya mchana tulipokea watoto wa familia moja, walikuwa wawili, mmoja wa kiume, mmoja wa kike. Kwa majina, mmoja anaitwa Nasra Mbelwa, huyo wa kiume ni Ibrahim Mbelwa. Walikuwa wamepata majeraha ya kuungua na moto. Tuliwapokea mchana huo, tukaendelea kuwapa matibabu, lakini mmoja wapo alifariki kati akaendelea kupatiwa matibabu, ambaye ni wa kiume Ibrahim Mbelwa. Na yule wa kike baada ya kumpatia matibabu tuliamua kumpa rufaa kwa sababu alikuwa ameungua sehemu kubwa ya mwili kwenda katika hospitali ya mkoa. Sehemu kubwa ya mwili aliyoungua ni kuanzia sehemu ya tumbo, kifuani na pia mgongoni pia, kwa sehemu kubwa ambayo alikuwa ameungua.
Ushauri kwa jamii, kijambo la kwanza kabisa ni kuchukua tahadhari, hasa hasa kwa watoto. Tunapofanya shughuli zetu za hapa na pale za kutafuta maisha, tusiwasahau watoto, kwa sababu watoto wakati mwingine wanakuwa na michezo, huenda michezo yao ilisababisha janga hili kutokea.